Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi tutaenda kuingia kwenye maombi ya toba. Tutaenda kuingia kwenye maombi ya toba. Kila mtoto aende akaombe. Tutaenda kutubu kwa ajili ya wachungaji. Wapo watumishi ambao wameitwa na Mungu lakini hawajaweza kuwasimamia watoto, hawajaweza kuwaonyesha watoto njia ya kwenda mbinguni. Na ndio maana idadi ya watoto kuzimu imezidi kuwa kubwa kila siku. Kwa sababu gani idadi hiyo imezidi kuwa kubwa? Ni kwa sababu hakuna wachungaji ambao walikaa wakalia, walikaa wakatubu kwa ajili ya watoto, walikaa wakamsihi Mungu aonekane kwa ajili ya watoto. Ndio maana unakuta mtoto mdogo ni mchawi. Kwa sababu gani mtoto ni mchawi? Je, kwenye ile eneo angesimama mtu mmoja? Biblia inasema kwamba akisimama mtu mmoja mahali palipobomoka, yeye Mungu anapatengeneza. Ikiwa mchungaji angesimama, watoto wasingekuwa wengi kuzimu. Kwa hiyo kwa muda huu kila mtoto akatubu. Tutubu kwa ajili ya watumishi wa Bwana. Tutubu kwa ajili ya wachungaji ambao wamezidi kufurahia mateso ya watoto. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, Mungu ketia mahali pa juu palipoinuka, wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye Baba yetu. Tunaliinua jina lako Bwana, tunalibariki jina lako Mfalme. Asante kwa uaminifu wako Jehova, asante kwa muda huu na wakati kama huu Bwana. Watoto wako tumesogea mbele zako Jehova. Mkononi mwangu Bwana nimewakamata wachungaji wote wa Tanzania, nimewakamata wachungaji wote wa nje ya Tanzania, Mfalme amani. Yamkini wachungaji hakuweza kusimama kwa ajili ya watoto, na ndio maana watoto leo idadi yao kuzimu imekuwa kubwa. Yesu Kristo wa Nazareti, naomba Mungu usamehe, naomba Bwana usamehe, naomba Mungu usamehe. Damu ya Yesu ipite sasa, iwasamehe wachungaji wote ambao walisahau kuomba kwa ajili ya watoto, ambao walisahau kuwabeba watoto kwenye maombi. Yesu ninaomba toba, Yesu ninaomba rehema. Nipo mahali hapa Puma Jehova, ninaomba toba kwa ajili ya kanisa hili, ninaomba toba kwa ajili ya wachungaji wote wa Puma Bwana. Yamkini wangesimama kwenye zamu yao leo watoto wasingetumikishwa kuzimu. Yamkini wangesimama kwenye nafasi yao leo idadi ya watoto kuzimu isingekuwa kubwa. Yesu nipo mbele zako, ninaomba toba na rehema, ninaomba toba Jehova, ninaomba masamaha, ninaomba masamaha, ninaomba masamaha. Biblia inasema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kutubu, mimi Mungu nitawasamehe, nitawasamehe na kuirehemu nchi yao, nitawasamehe na kuiponya nchi yao. Leo Mungu wa majeshi, leo mfalme wa wafalme, nipo mbele zako Bwana, ninaomba toba kwa ajili ya wachungaji, ninaomba toba kwa ajili ya wachungaji. Wachungaji wamekuwa kikwazo. Yesu tusamehe, Yesu wasamehe, Yesu wasamehe. Hawajasimama kuomba kwa ajili ya watoto, hawajasimama kulia kwa ajili ya watoto, hawajasimama kuomboleza kwa ajili ya watoto. Na ndio maana watoto wetu ni wachawi, na ndio maana watoto wetu ni wachawi. Jehova Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba damu yako ipite sasa, damu yako ipite, safishe, damu yako ipite rehema. Samehe wachungaji Bwana, samehe wachungaji Mfalme. Bwana, naomba toba na rehema zako, naomba utakaso Mungu, naomba msamaha yako. Yesu wasamehe, Yesu wasamehe, Yesu wasamehe. Wamekukosea, wamefanya machukizo mbele za uso wako. Yesu wasamehe. Damu ipite kwa wachungaji, damu ipite kwa wachungaji. Ninaomba toba kwa ajili ya wachungaji. Ikiwa kuna maagano wameingia agizo kwa siri, Mungu wangu na Baba yangu, yakafanya watoto kufungwa, ninaomba toba kwa ajili yao, ninaomba toba kwa ajili yao. Wasamehe wachungaji, wasamehe wachungaji. Naomba toba Bwana, naomba toba Bwana. Damu ya Yesu iliyomwagika Kalvari ikawatakase sasa, ikawasafishe, ikawarehemu, ikawaoshe, ikawatakase. Naomba toba mwana wa Mungu, naomba toba kwa ajili ya wachungaji. Damu ya Yesu.
Yesu Kristo, Yesu Kristo, El Shaddai, Adonai, ninashuka Bwana mbele ya madhabahu yako takatifu. Siwezi chochote Bwana, nimesalenda Mungu wetu, nimesalenda Adonai, nimesalenda El Shaddai, nimeshuka chini ya msalaba wako, msalaba wako Mungu wetu. Ninaomba rehema na neema, ninaomba rehema kwa ajili ya watoto wa Afrika, ninaomba rehema Baba yangu, nimesalenda Bwana, nimesalenda Jehova. Watoto wa Afrika wamekutenda dhambi, Tumepungukiwa na utukufu wako. Hivyo Bwana wa majeshi, ninaomba rehema na neema. Ndio maana Yesu tumeanza na wimbo wa taifa kwamba tukiwasogeza watoto wa Afrika mikononi mwako. Ninaomba rehema na neema Bwana, ninaomba utakaso Jehova. Damu zimemwagika kwenye mikono ya watoto wa Afrika, damu zimemwagika kwa ajili ya watoto wa Tanzania. Ninaomba rehema na neema, uwepo wako Yesu, mamlaka yako Bwana, Bwana wa vita ikasimame. Ninaomba rehema na neema Bwana. Nimesalenda Jehova, nimesalenda mbele za madhabahu yako takatifu. Ukisema ndio Bwana, hakuna anayesema hapana. Watoto wa Afrika tumekutenda dhambi, watoto wa Tanzania tumekutenda dhambi, na ndio maana mabaya yanatunyemelea. Wako watoto wa Denmark wananisikia sahi. Jehova, ile ninaomba rehema na neema, upendeleo wako Yesu. Wako watoto wa Marekani Jehova, wako watoto wa Saudi Arabia Bwana wa majeshi, Baba yangu na Mungu wangu, wameambatana na sisi katika toba hii. Ninaomba rehema na neema Bwana, ninaomba utakaso Jehova. Tumekutenda dhambi, tumepungukiwa na utukufu wako. El Shaddai Adonai, dhambi za watoto zimekuwa nyekundu kama bendera. Hivyo Bwana wa vita, ninakusihi ukapate kuturehemu Baba. Damu yako yenye thamani Baba, damu yako yenye thamani ikaguse mtoto wa Kenya Bwana, yule mtoto ambaye ameanguka magotini saa hii anaposikiliza sauti hii. Ninaomba rehema na neema Bwana, ninaomba utakaso Jehova. Tumepungukiwa na utukufu wako, na ndio maana tumetenda dhambi, na dhambi zetu ziko mbele yetu, zinatuangalia Jehova, zinatufuatilia Bwana. Adonai El Shaddai, futa majina yetu kwenye kitabu cha hukumu ya milele, andika majina yetu kwenye kitabu cha uzima wa milele. El Shaddai Adonai, nimeanguka Baba, nimeanguka, nimebeba dunia yote, watoto wote Bwana Baba, mbele ya madhabahu yako takatifu, kwenye kiti chako cha enzi. Ufalme wangu umevunjika kwa jina la Yesu. Ufalme wako umeinuliwa Bwana, na ndio maana tumejiona ya kwamba ni wenye dhambi. Adonai El Shaddai, wako watoto wa Kenya wanapita kwenye wakati mgumu. Ninaomba Baba rehema na neema. Ni dhambi za wazazi wao zimewatangulia, hivyo Bwana ninaomba rehema na neema. Ni dhambi za mababu zimewatangulia, ninaomba msamaha Bwana, ninaomba msamaha Jehova. Yuko mwanamke mwingine amepiga magoti kama mimi sahi, anaomba rehema na neema kwa ajili ya uzao wa tumbo lake. Ninaomba rehema na neema Bwana, ninaomba utakaso Jehova, huruma yako na mamlaka yako Baba ukaiachilie kwenye maisha yetu. Baba yetu na Mungu wetu, mahali hapa tuko Puma Baba, tunalia kwa ajili ya toba ya Tanzania na toba ya Afrika na toba kwa watoto dunia nzima Baba. Lakini wako na wenzetu, kuna wanawake Dar es Salaam Bwana wamepiga magoti wakiungana na sisi, wanaomba rehema na neema Jehova. Uzao wa mwanamke umeharibika, uzao wa mwanamke wamekuwa mashoga, wanaume wamekuwa mashoga, watoto wetu vijana wamekuwa mashoga. Imekuwa aibu, aibu kwa mwanamke, aibu kwa mwanamke. Mwanamke wa Kitanzania analia kwa sababu ya mtoto wake amekuwa shoga. Mwanamke wa Ujerumani analia kwa sababu mtoto wake amekuwa shoga. Mwanamke wa Denmark analia kwa sababu ya mtoto wake amekuwa shoga. El Shaddai Adonai, wanawake tujazaa watoto wa kiume kuwa mashoga. Dhambi ziko mbele yetu zinatuangalia. Oh Jehova, nimesalenda, nimesalenda mbele za madhabahu yako, mbele za kiti chako cha enzi Bwana. Ninaomba rehema na neema, ninaomba rehema na neema. Mwanamke ameaibika, mwanamke ameaibika kwa sababu ya dhambi za mtoto wake. El Shaddai, samehe, samehe Bwana, samehe, samehe El Shaddai, samehe Simba wa kabila la Yuda, samehe, samehe, samehe. Wanawake wengi wanalia kwa ajili ya ushoga Baba, ulivyotanda Tanzania na dunia nzima. Jehova Adonai, aibu yetu iko mbele zako. Ninaomba rehema na neema, ninaomba utakaso Bwana, uwepo wako na ukuu wako Bwana. Ninakuja kama mwana-kondoo aliyepotea nyumbani kwa baba yake. El Shaddai, aisiririko risiririko. Siwezi hata kunyanyua uso wangu, maana uso wangu una haya. Oh, aikolisiririko. Baba, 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 Mwana wa Mungu, kwa kupiga kwako msalabani, yote yameisha, yote yameisha. Oh, Bwana Baba, uzao wa mwanamke umepotea. Yesu, ninaomba neema na neema, neema na neema, damu yako yenye thamani ikatembee Bwana, damu yako inenao mema ikatembee Jehova. Wacha nikushukuru, wacha nikuabudu. Asante kwa toba ambayo Mungu umeimimina, umeimimina Yesu, umeimimina Jehova, umemimina mfalme wa amani. Utukufu ni wako, mamlaka ni yako. Hata sasa wewe ni Baba, hata sasa wewe ni mwamba, hata sasa unajibu maombi, hata sasa ukisema ndio, hakuna anayesema hapana. Yesu, ushukuriwe wewe, uabudiwe wewe, uabudiwe Bwana. Hatuachi kwenda kinyume kabisa na madhabahu za giza, maana tumesamehewa dhambi, maana tumefunguliwa, tuko huru sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kamata kila ngome
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza na mamlaka, Mungu ketie mahali pa juu sana palipoinuka. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu ketie mahali pa juu sana, hakuna kama wewe Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, ninaita vijana mbele ya uso wako Yesu, ninaita vijana mbele ya uso wako Bwana. Wamekuwa wakikutenda dhambi, wamekuwa wakienda kinyume na wewe Bwana, lakini Bwana muda huu Yesu Kristo, Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana ninakushukuru Yesu Kristo, maana wewe unaenda kuwasamehe. Siachi kwenda kinyume na malango ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Naenda kinyume na malango ya kuzimu kwa jina la Yesu. Nasambaratisha kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Nakamata anga la mahali hapa, nakamata anga la mahali hapa, anga la kwanza napitisha moto, napitisha moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wakuu wa anga waliosimama kwenye anga la kwanza na washusha, na washusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na washusha kuanzia sasa, na washusha, na washusha, na washusha, na washusha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na washusha kuanzia sasa. Na kamata anga la pili, napitisha damu ya Yesu, napitisha damu ya Yesu kwenye anga la pili, kwenye anga la pili, napitisha moto, napitisha moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maajenti waliosimama kwenye anga la pili na washusha kuanzia sasa, napitisha damu ya Yesu, napitisha damu ya Yesu, nakamata anga la tatu, nakamata anga la tatu, napitisha damu ya Yesu, napitisha damu ya Yesu. Wakuu wa anga waliosimama kwenye anga la tatu na washusha, na washusha, na washusha, na washusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na washusha kuanzia sasa, na washusha, na washusha, na washusha, na washusha, na washusha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na washusha kuanzia sasa, na washusha, na washusha, na washusha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na washusha kuanzia sasa.
Washushe, washushe kwa jina la Yesu. Washushe, washushe, washushe kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Nakamata anga la nne, nakamata anga la nne kwa mamlaka ya jina la Yesu, nakamata anga la nne kwa mamlaka ya jina la Yesu, nasambaratisha kila aina ya mapepo majini waliosimama katika anga la nne, na washusha wakuu wa anga kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite kwenye anga la nne, kwenye anga la nne, naenda kuwashusha wakuu wa anga, naenda kuwashusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napitisha moto, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu kwenye anga la nne, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu kwenye anga la nne, moto, moto kwa jina la Yesu. Nakamata anga la tano, napitisha damu ya Yesu, napitisha damu ya Yesu kwenye anga la tano, napitisha damu ya Yesu. Mapepo majini, wakuu wa anga walioshikilia anga la tano, na washusha, na washusha, na washusha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Enyi mizimu, enyi mapepo majini, na wasikie, napitisha damu ya Yesu, napitisha damu ya Yesu ikawashushe kuanzia sasa, wakaanguke kwa jina la Yesu, wakaanguke kwa jina la Yesu. Nakamata anga la sita, nakamata anga la sita kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Damu ya Yesu.
Napitisha damu ya Yesu, napitisha damu ya Yesu kwenye anga la sita, kwenye anga la sita, kwenye anga la sita. Damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite, ikasambaratisha kila aina ya uajenti uliosimama kwenye anga la sita. Mizimu iliyosimama kwenye anga la sita inaenda kuwashusha. Damu ya Yesu inaenda kuwashusha kwa jina la Yesu. Nawashusha, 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 nawashusha kwa jina la Yesu. Nawashusha mahali hapa, nawashusha kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nawashusha, nawashusha kuanzia sasa, kuanzia sasa nawashusha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Anga la saba, ninashusha moto, ninashusha moto.
Nakamata anga la saba kwa jina la Yesu.
Anga la saba, natuma moto, natuma moto, natuma moto, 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 moto. Natuma tetemeko, tetemeko la damu ya Yesu, tetemeko la damu ya Yesu, tetemeko la damu ya Yesu. Iko nguvu, iko nguvu yako mamlaka, mamlaka ya damu ya Yesu, mamlaka ya damu ya Yesu. Ninaomba utendaji wa kimbingu, ninaomba majeshi ya malaika kutoka mbinguni yateremke saa hii. Saa ya ukombozi ni sasa, saa ya kuwekwa mahuru ni sasa. Natuma tetemeko, tetemeko la damu ya Yesu, tetemeko la damu ya Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Na ushusha ufalme wa Uajemi, anga la saba, na ushusha chini ya unyayo wangu, na ukanyaga, pasua, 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 pasuka, pasuka, pasuka kwa jina la Yesu, pasuka kwa jina la Yesu. Saa ya ukombozi ni sasa, maana imeandikwa, mpingeni shetani na yeye atawakimbia. Toka kwa jina la Yesu. Ufalme wako umedondoka, naangusha Babeli, Babeli inaanguka, Babeli inaanguka kwenye anga la saba, Babeli imeanguka, Babeli inaanguka,
Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, na kamata ya ufalme wa giza upigwe kwa moto na roho, upigwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia pepo, achia, achia, achia mkuu wa giza hapa, umetoka kwa damu ya Yesu. Achia pepo, achia, achia pepo, pigwa ufalme wako, pigwa kwa moto na roho, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa na kuangamiza, piga na kuteketeza, na kamata ufalme wako, uangusha kwa jina la Yesu, na uangusha kwa moto na roho, kwa moto na roho, upigwe sasa, upigwe uangamie, upigwe uangamie. Achia pepo, achia, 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 na mwaga moto, na mwaga moto, na mwaga moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, na mwaga moto, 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 mahali ulipokaa napitisha msako wa damu ya Yesu, napitisha msako wa damu ya Yesu, mahali ulipokaa napitisha msako wa damu ya Yesu, moto, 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 ufalme wako na uvunja, ufalme wako na uvunja, ufalme wako na uvunja. Pigwa madhabahu za giza, pigwa kwa moto wa roho, pigwa kwa moto na roho, pigwa kwa moto na roho, pigwa angamia sasa, pigwa teketeza sasa, piga teketeza sasa. Na kamata ngome ya giza, na kamata ngome ya kuzimu, na kamata ngome ya giza kwa jina la Yesu. Anguka Babeli, anguka Babeli, anguka kwa damu ya Yesu, anguka, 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 anguka Babeli, anguka. Hauna nafasi, hauna nafasi, hauna nafasi. Ufalme wako na ubomoa kwa moto na roho, na ubomoa kwa moto na roho, na ubomoa kwa jina la Yesu.
Babeli umedondoka, Babeli wa Denmark umedondoka, Babeli wa Marekani umedondoka, Babeli wa Kenya umedondoka, Babeli wa Tanzania umedondoka. Unaachia watoto. Mimi ni moto, mimi ni moto, ninakwenda mpaka kuzimu, mahali ulikofukia watoto, kwenye shimo la uharibifu. Moto, moto, moto. Saa ya ukombozi ni sasa, maana imeandikwa, uzao wa mwanamke utamponda nyoka kichwa, na kuponda joka kuu, na kuponda joka kuu, na kuponda joka kuu. Nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Saa ya ukombozi imefika, saa ya kuwekwa muhuri imefika. Babeli umeanguka, Babeli umeanguka, Babeli umeanguka.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe kuzimu uliyeshikilia watoto wetu, tunaamrisha kuvunjika, tunaamrisha kuvunjika, tunaagiza moto, moto huko kuzimu, moto, moto kuanzia kwenye madhabahu hizo za baba zao, za babu zao, moto ukatembee, moto ukatembee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Silaha za mbinguni zishuke huko kwenye madhabahu za baba zao, tunazivunja, tunavunja, tunavunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto, naagiza moto kwa hizo madhabahu. Haya, moto ukatembee kuanzia viti vya mbele, moto ukatembee mpaka viti vya nyuma, moto kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu na itembee, nguvu ya Mungu na itembee. Nguvu za kuzimu sasa zimeshindwa, nguvu za kuzimu sasa basi, nguvu ya Yesu inayotamalaki na kutawala iko mahali hapa. Moto ukatembee, moto ukatembee kuanzia magharibi mpaka mashariki, kusini hata kaskazini. Moto wa Yesu ukatembee, moto wa Yesu ukatembee. Tunazikamata hizo rada zenu mlizoziagiza mahala hapa, ponda na ung'oke, tunazivunja, tunazivunja, hakuna mtakachonasa, na ukombozi wa Mungu utakuwa pamoja nasi, na ukombozi wa Mungu utakuwa.
Ponda kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Haya, hiyo minara yenu na ikamata hiyo minara yenu, nimepewa mamlaka kwa jina la Yesu. Kanyaga nyoka na nge, na ikamata hiyo minara, na ishusha chini ya unyayo wangu, na ipasua, na ipasua. Yuko mtoto Ujerumani ananisikiliza sahi na amekamatwa na nguvu za giza. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Haya, mwachie huyo mtoto, achia, achia, achia. Wakati wa kuwekwa huru umefika. Antena zako nazikata, kompyuta zako nazikata. Aishivyo Bwana wa vita, vita si yetu bali ni ya Bwana. Apiganaye na sisi anapigana na Bwana. Natuma tetemeko, tetemeko la damu Yesu, tetemeko la damu Yesu, tetemeko la damu Yesu. Natuma tetemeko, ni msako, ni msako, ni msako, ni msako, ni msako, huwezi kukwepa. Saa ya ukombozi imefika, ya watoto duniani, ya watoto Afrika, ya watoto Tanzania, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia miungu ya mababu zao na ikata kwa jina la Yesu. Umekamata huyo mtoto na mfungua kwenye ulimwengu wa roho. Gereza lilomfungia nalibomoa, nalibomoa, bomoa kwa jina la Yesu, bomoa kwa jina la Yesu. Yesu Kristo, wacha nikushukuru Bwana, wacha niliadhimishe. Asante Bwana kwa kipindi hiki cha maombi ya toba pamoja na ya ufunguzi wa anga. Anga limefunguliwa kwa jina la Yesu. Anga la kwanza mpaka la saba limefunguliwa. Hivyo Bwana, tuna amani sasa kuleta hoja zetu ili tupate majibu na watoto wafunguliwe kote kote tunakosikika, watoto wafunguliwe Bwana. Wewe Ebeneza, hamu ya mioyo yetu, uzao wa mwanamke ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mkononi mwako tunajiachilia. Sisi ni miali ya moto kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu, tukiomba na kuamini. Amen. Makofi na vigelegele. Yesu amejibu. Yesu amejibu. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Simama upige makofi. Simama upige makofi kwa jina la Yesu. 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 Yesu.
Komando.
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 Komando.
Yesu.
Komando.
Yesu.
Komando.
Yesu.
Komando.
Yesu.
Yesu.
Komando.
Mbona umenyamaza? Hatuna show hapa, wote kwa pamoja. Yesu.
Komando.
Yesu.
Komando.
Yesu.
Komando.
Komando.
Yesu.
Komando.
Yesu.
Komando.
Yesu.
Komando.
Yesu.
Komando.
Yesu.
Iga vinavyofanyika huku mbele, iga, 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 iga. Komando.
Yesu.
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 Yesu.
Komando.
Yesu.
Komando.
Yesu.
Komando.
Hebu nenda kama wanapocheza hawa. Cheza hivyo hivyo. Yesu.
Komando.
Yesu.
Komando.
Yesu.
Komando.
Komando.
Yesu.
Komando.
Yesu.
Komando.
Yesu.
Komando.
Yesu.
Yesu wapi?
You.
Haleluya. Nikisema Yesu wapi? Juu. Juu. Juu sana. Yesu.
Komando.
Nataka Yesu.
Komando.
Yesu.
Komando.
Ruka, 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 ruka. Iga huku mbele wanafanya.
Nini? Yesu!
Komando!
Yesu!
Komando!
Oh Yesu!
Komando!
Yesu!
Komando!
Yesu!
Komando!
Hey Yesu!
Komando!
Yesu!
Komando!
Komando!
Yesu!
Komando!
Yesu!
Hey komando!
Yesu!
Hey komando!
Yesu!
Hey komando!
Yesu!
Komando!
Yesu!
Hey komando!
Yesu!
Hey komando!
Yesu!
Hallelujah!
Amen!
Hallelujah!
Amen!
Hallelujah!
Amen!
Hallelujah!
Amen!
Yesu!
Komando!
Yesu!
Komando!
Yesu!
Komando!
Yesu!
Komando!
Yesu!
Komando!
Yesu!
Komando!
Komando!
Yesu!
Komando!
Yesu!
Komando!
Yesu!
Hallelujah!
Amen!
Hallelujah!
Amen!
Hallelujah!
Amen!
Amen. Hili kongamano la tofauti. Naomba kuchangamka kwa watoto kwa sababu unahudumia na watoto wa mahali pengine. Haleluya. Chukua daftari lako na kalamu yako uketi. Bila kupoteza muda, nimkaribishe mwalimu wa somo la Roho Mtakatifu kwa muda mchache, maana tuko nje na muda. Chukua daftari lako kwa wale wenye uwezo wa kuandika. Natamani hivyo. Tunajifunza somo zuri sana, ujazo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu ni rafiki yetu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wangapi wana madaftari? Wangapi?